Tokea backstage tuna enjoy show ya Leonardo ambaye yuko jukwani, but right now on backstage niko na AZABOY pamoja na TX ambao tayari wamemalizana na stage ya watu zaidi ya 10,000.
Yeah.
Tukuite TX Bukuteni.
Wanaita TX Bukuteni. TX watu 10,000.
Nachangamkaga hivyo kumbe. Hivi.
Hongereni sana.
Bwana nashukuru.
Tulikuwa tunapiga story mchana kwenye Bongo Flava about maandalizi. Sasa tunapiga story kuhusiana na the experience kwa sababu maandalizi yamekutana na matokeo chanya kabisa. Niambie, how was the experience kupanda kwenye jukwaa kubwa, stage kubwa yenye watu wengi zaidi ambavyo mlikuwa mkifanya before?
Kabla sijajibu, show yangu umeionaje?
Massive, mimi nilikuwa kule. Kaka, kama Mheshimiwa Rais kacheka, mimi ni nani?
Sio kacheka kacheka vibaya mno.
Mimi nani?
Ko nimefurahi sana na taarifa kubwa nilovutiwa nayo ilikuwa ni pande mwishoni, lakini mheshimiwa akasema anahitajika aondoke.
Unasema?
Mheshimiwa ilikuwa anatakiwa aondoke, lakini akasema hawezi kuondoka kabla TX haja.
Hapana. Mheshimiwa mwenyewe akatuma ujumbe.
Ametuma saa ngapi kaka?
Wewe naye utaelewa mambo ya system, wewe utaelewa mambo ya
Hawezi. Mtoto mdogo.
Wewe wanaita TX Bukuteni. Sasa kwenye watu 10,000 mheshimiwa yupo.
Kwa hiyo TX Bukuteni na moja. Au unasema au TX Bukuteni na president.
Yaani kwenye watu 10,000 kuna mtu.
Yaani uchangamfu unanishangaza, limechangamka hivi.
Endelea kushangaa.
Watu 10,000 kweli noma mzee.
Endelea kushangaa.
Sije kuona ukirukaruka hivi, hivyo vitu vyangu. Mambo ya kujirusha.
Bana Aza, hongera sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hongereni sana.
Shukrani sana.
Of course watu wengi walikuwa wanasubiria performance zenu na zimekuwa nzuri, hongereni sana. How was the experience?
Bwana, experience imekuwa nzuri sana, kubwa, kuchekesha watu wa aina tofauti tofauti.
Sasa kwa warembo sasa. Hiyo nyota ni wapi huko? Ni Mpimbwe.
Ni hiyo Azabu Kuteni hiyo hiyo.
Inabidi tuitoe ni
Katika
Hiyo sio Aza TX Bukuteni, Aza watoto.
kubabege. Kaka ungemaliza wazore.
au tutoe as a boy iwe as a girls?
Sintakosa hapo. Watoto.
As a watoto.
Show bwana imekuwa nzuri sana kwa kweli. Kuchekesha watu mbalimbali. Wanachekesha humo, kuna rais, kuna waziri, kuna mwananchi wa kawaida, kuna mlipa kodi. Yaani wote wako
Sababu president alikuwa hapa, wanajeshi.
na demu wangu.
Sijajua sasa.
Kwamba na demu wangu alikuwa yupo ndani au nyumbani anaangalia TV.
Hata kama hayupo basi mtarajiwa sasa.
Hebu fikiria mimi nachekesha watu 10,000 bado majumbani, Cheka Plus, si ndio? Ipo Azam, si ndio?
Na ilikuwa inaruka clouds.
Ilikuwa inaruka Clouds. Kwa ni kama ni dunia nzima. Kiufupi ndo mchekeshaji wa kwanza kuichekesha dunia ndani na nje.
Ndani na nje ya dunia.
Ndani ya TV na nje ya TV.
Bwana mimi acha niwaache na watu 10,000 nikapumzike sasa.
Bwana, ila watu 10,000 bwana wanatia mzuka sana. Kumbe watu wa muziki waga wana enjoy sana. Fiesta ile. Yaani imekosa tu ile koshoto kulia. Sisi hatupigi kwa sababu
Kwa kumalizia. Tukitoka kwenye masiala, hii ni ndoto ambayo imekuwa kweli. Kwa shout out kwa Koi Mzungu na timu nzima ya Cheka Tu, kwa sababu hichi kitu kilikuwa kama mchoro, kukifanya kiwe reality ni ngumu sana.
Timu nzima ya Cheka Tu. Sana.
Pia watu walio support, sawa, Klaus, Swi, wote, Swi ni Koka, Swi ni kina nani, yani wote walio support mchongo huu.
Yeah, Clouds Media.
Big shout out kwao.
Sasa saluti hazipigwi hivyo kaka. Nishakuelekezaga.
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo, onyesha ulikuwepo. Au hujakavaa?
Haya ndo mambo ya kuanza interview kama comedian kumaliza kama mtuhumiwa. As a boy, how was the experience ya kuperform mbele ya president wa awamu ya nne, former president?
Nimefurahi sana kwa sababu pia na viongozi ambao wako smart sana. Wametucontrol pia mambo gani inabidi uongee, mambo gani ambayo inabidi uepuke. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kumbe naweza kuperform. Humu hapa hadi wachungaji, wapo mashehe. Kwa hiyo nimechekesha kwa watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo it's amazing sana. Na natamani kwa comedian ambaye yupo anaanza au yupo katikati ambaye anataka kufika sehemu fulani hivi. Sawa, iwe inspiration, yani akiangalia hivi aseme wow, inabidi niwe zaidi ya hao. Umeona, nifanye kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni kitu kikubwa sana kama ambavyo wengi wamesema. Tuna appreciate sana nguvu ya Koi Mzungu ni kubwa, si ndio? Cheka Tu, Clouds Media na wote ambao wamesababisha hili jambo likatokea. Yeah, big up sana, shout out sana. Wametisha sana, we appreciate mzee.
Mimi nikuache mzee wangu uendelee kufurahi.
Shukrani sana, acha mwanangu tuvaibike tu mwanangu.
Ndio.
Watu 10,000 mwanangu, sina watu wa watu 10,000.
Watu aza watoto.
Tuletee wayaza watoto.
Watu au tuseme aza watoto 10,000.
Aza watoto 10,000 na waliopo nyumbani wote ni wa kwangu. Hala, uliweswe.
Wewe.
Ah, weswe.
Watu uli.